La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Mwenye akili supa, ishara na mazingira humtosha kujua akae vipi, awe vipi. Mtume Muhammad, ukikagua japo kwa ufupi katika aya ya 9 ya surati Saf, itakutosha kila panapotajwa hili ni la Mtume Muhammad, itakutosha kuwa na adabu na nidhamu. Kuna mahala utaleta uchare na kuna mahala hutoleta uchare. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli. Patoshi. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye alimtuma kwenu, alimtuma hapo duniani rasulahu, mjumbe wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakumtuma akaja bure bure, bilhuda, shibhu jumla fi mahali nasbi ala alhal, bilhuda, hali akiambatana na muongozo wa maisha yenu. Hakuja tu hivi hivi mikono mitupu, alibeba kitu cha kuja kuwasaidia katika maisha yenu. Kwa nini alimtuma na hilo? Liyudhhirahu ala dini kulli. Katika makadirio yote, mafaili wawili, mafuuli wawili. Liyudhhirahu, ukikadiria faili ni Allah, ili yeye Allah amtangaze huyo Muhammad ala dini kulli. Ikiwa tutakadiria faili ni Allah, basi hapo hiyo ala dini itakuwa ni majruru lafdha, ni mudhafun ilayhi hukman. Ala dini kulli, ay ala ahli dini kulli, kwa wana dini wote, kila anayejiona na dini yake, basi mtume kaletwa atangazwe humo. Ikiwa ni faili ni Allah, Allah kamleta mtume amtangaze watu wamjue, wakishamjua wampende, wakishampenda wamfuate. Huwezi kumfuata usiyempenda na huwezi kumpenda usiyemjua. Kwa hiyo Allah alitaka amtangaze tumjue, tukishamjua tutampenda, na tukimpenda tutamfuata Mtume Muhammad. Sura ya pili, liyudhhirahu ala dini kulli. Faili sasa anakuwa ni Muhammad na mafuulu sasa unakuwa ni Uislamu, ili huyo anayemtuma lengo hiyo dini ya Uislamu akaitangaze. Na ikiwa sura ndiyo hiyo, kwa tafsiri hii ala itakuwa imekaa nafasi ya dharfu kwa maana ya baina. Alhurufu tatanawabu kama tatanawabu ma'a dhurufi. Liyudhhirahu ala dini kulli, ay liyudhhirahu baina al-adyani kulli. Mwenyezi Mungu sura ya kwanza katuletea Mtume Muhammad akiwa amebeba muongozo wa maisha ya watu, ili amtangaze tumjue.
Tuupende na hatimaye tuufuate. Sura ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta kwetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali akiwa na muongozo kamili wa maisha ya watu. Kazi aliyopewa kuja kuitangaza dini hiyo kati ya dini zote. Nukta ya kwanza, mtu aliyekuwa katika sura hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakusudia amtangaze dunia imjue. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakusudia kumtuma na kumkabidhi jambo lake la mwisho. Wamepita mitume wengi huko mwisho, sasa yeye anafunga lile daira la mitume, yeye anakuja kutangaza Uislamu na kitabu kilichobeba sheria zote. Kwani tunajua kwa mujibu wa Qur'ani dini ni moja, tofauti ni sheria. Wote mitume waliokuja walikuja wakafundisha dini moja, walitofautiana katika sheria tu. Hakuna mtume aliyekuja na dini kinyume na Uislamu. Kila mtume aliyekuja alikuja kufundisha Uislamu. Akishaufundisha Uislamu watu wakaujua, sasa ndio zinafuata sheria alizopewa. Na ndiyo maana tunaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 13 ya Madina hakufundisha sheria, ya Makka hakufundisha sheria, alifundisha dini tu, watu wajue dini. Alipohamia Madina sasa ndipo palipofuata sheria. Mtu kama huyo ukishaambiwa jambo hili la kwake, kuna haja ya kuonesha nidhamu ya aina yake, kuna haja ya kuonesha heshima ya aina yake. Qur'ani amesoma awali Ustadh Muhammad Harun akiwataja waliomwamini wakamshika kikweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja katika kazi walizokuwa wamezifanya kwa mtu huyo ni kuonesha heshima kwake. Sisi tujiulize kwanza, tuna heshima na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tuna nidhamu ya kweli? Lazima tuwe wa kweli. Mimi pamoja na ninyi, hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi pamoja na ninyi. Mtu wa namna hii kwenye hadhara ya Mtume, tunamzungumza Mtume, tunamtangaza Mtume, inafika wakati tunawakabidhi watu wa kidunia ambao hawana maslahi yoyote na dini yetu. Ataingia Kagere, ataingia Mayele, ataingia vikorokoro, na imekuwa sasa ni culture ya Waislamu, umekuwa ni utamaduni wetu. Imefika wakati, na ndugu yangu anakuja anachomekea hapo hapo, yani anakaa na mimi nasema hivi, inafika wakati tunawapa nafasi hawa wanasiasa. Haitakuwa vibaya na wao wakisimama kuizungumza siasa katika hadhara ya Mtume Muhammad. Na sisi kama walimu, maustadhi, ndio tunalianzisha liyudhhirahu ala dini kulli. Tena unatakiwa umtangaze Mtume, umheshimu Mtume, umweleze Mtume kama yeye alivyotakiwa kufanya hivyo, kwani yeye alitakiwa apambane. Mwisho wa aya ni nini? Walau kariha almushrikun, hata kama wataumia kwa hilo washirikina. Pigana, tangaza dini ya Allah. Na wewe hata kama washirikina wataumizwa kwa kutangazwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ongeza gia, mtangaze kisawasawa, kwa kuchomekea, kwa kuchomekea. Ikiwa mtume anatakiwa atangazwe, tusibaki msikitini tu. Tukibaki msikitini, maana yake huyo wa kuchukia hayupo, tupo wenyewe kwa wenyewe. Kiongeza hiyo walau kariha almushrikun, tafsiri yake tutoke mpaka nje huko, ndipo atakapotuona. Anachukiaje akiona asiyesikia? Na wewe uko msikitini. Aya hii wakati inazungumzwa, vipaza sauti hakuna, Usije ukasema si vipaza sauti vipo. Mtume alitumia kipaza sauti gani? Cha Ahuja, Philips, Panasonic nini? Safirisha akili yako ndugu yangu katika imani. Angalia umma huu ulivyokuja, angalia umma huu ulivyojaa, angalia umma huu ulivyojipamba kwa ajili ya Mtume Muhammad. Unahitaji raha za akili, unahitaji raha za masikio, unahitaji raha za macho, unahitaji umma huu raha za moyo. Hatimaye tunakwenda kuuchezea umma kama huu. Niwaombe katika imani, niwaombe ndugu zangu katika imani. Watu wa sheria wana maneno yao, wanasema arrujuu ila alhaqi fadila, kurudi nyuma ukasimama katika mstari ulio wa sawasawa, kama ulijiona ulipo sipo, ndiyo ungwana na ndiyo kitu bora. Tujirekebishe, tumwachie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadhara zake, kama kweli hadhara hizi ni za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho, Mwenyezi Mungu alimtaka Mtume kuja kuutangaza Uislamu, liyudhhirahu ala dini kulli. Mtume kafanya kazi ndani ya miaka 23. Wafuasi wake ni mimi na wewe. Maana yake tunatakiwa turithi kazi aliyopewa Mtume Muhammad ya kumtangaza kwa namna yoyote. Hivi basi, na waombeni katika imani tena kwa mara ya mwisho nikae, tusichanganye dini na njaa. Tusichanganye dini na njaa. Ukikaa kwenye dini, kaa kwenye dini. Usiongopee dini, kumbe shida yako kutibu tumbo lako. Hutabarikiwa na utakwama. Tengeneza michongo ya noti, hiyo ni kwa ajili ya noti, na simama katika mstari wa dini, iwe ni nini? Dini. Walimu, tusiwatumie watoto wa watu kuwa ni chambo cha kupatia pesa. Unaongopea, unawalea, kumbe ni mpango wa pesa. Hautofika, utakwama. Wasoma maulidi, tusisome maulidi kumbe tuna mipango ya kwenda kumalizia nyumba zetu. Tuiache maulidi ibaki kuwa maulidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muharram Mziwanda, Mwenyezi Mungu inshallah kuhifadhi na kuzidishie inshallah, ufanye zaidi na zaidi na zaidi. Tuba liman salla ala al-habibi sayyidina Muhammad. Kama tulivyomsikia Sheikh Mziwanda, sasa ni tunarudi tena pale pale kasida Shaqiqaini kutoka Temeke. Tumsalie Mtume Muhammad. Sujawesha wesha.
Mtugala TV, hakika hii ni faraja kwa wote.